Ama anwani ya khutba yetu ya leo ni qissatul abras wal aqra wal a'ma, ni kisa cha yule mwenye mbaranga na mwenye upara na mwenye upofu. Naam, ni watu watatu katika wana wa Israel ambao kila mmoja Allah alimpima, Allah alimpa ugonjwa, Allah alimpa mtihani. Mmoja Allah amempa ugonjwa wa mbaranga, wa pili Allah akampa ugonjwa wa upara, kichwa chake hakina nywele hata unywele mmoja. Na watatu Allah alimpima na kumpa mtihani wa kumnyang'anya macho yake mawili akawa mwenye upofu. Mtajua dharura iliyonipelekea kuishi na anwani hii pengine ndani ya khutba ya kwanza au khutba ya pili. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari, ni hadithi miongoni mwa hadithi zilizo sahihi kabisa kwa nambari 3464, na ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2964 min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Idhan alhadithu sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Hadithi kwanza haina mashaka ndani yake, ni hadithi ambayo wameipokea mabingwa wa mapokezi ya hadithi. Ni maneno ya Mtume Muhammad, ni simulizi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ametusimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Nini kisa chao? Nini kadhia yao? Nini hikaya yao? Yapi yaliyojitokeza? Nini Mtume Muhammad anatuambia? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, anasema amepata kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, inna thalathatan min bani Israila al-abras wal-aqra' wal-a'ma arada Allahu an yabtaliyahum fab'atha ilayhim malaka. Anasema Mtume Muhammad, hakika watu watatu katika Bani Israil, wa kwanza ni yule ambaye alikuwa ana ugonjwa wa mbaranga, wa pili ni yule ambaye amepewa ugonjwa wa ukosefu wa nywele kichwani, kichwa kizima ana upara, na watatu ni yule mwenye upofu. Allah akataka kuwapima baada ya kuwapa ugonjwa huo, mtihani huo, Allah akawatumia malaika katika malaika wake. Naam, mara nyingi Allah anapotaka kuwapima waja wake, mara kwa mara alikuwa akipenda kuwatumia malaika katika umbile la binadamu. Katika Sahihu Muslim, kumbuka hadithi ya yule ambaye ameonekana akikata masafa mengi, masiku yaliyo mengi, anakwenda kwa miguu Katikati ya pori akakutana na malaika aliyemjia katika umbile la binadamu, ambapo yeye alishindwa kumjua kama huyu ni malaika, akadhani ni mwana wa Adam. Akamuuliza, safari ya wapi? Mbona waonekana unaelekea safari ya mbali? Umechoka, jasho zinakumiminika, vumbi imekupiga, wapi unaelekea? Akasema naelekea kijiji fulani. Akamwambia kuna nini huko? Akasema kuna ndugu yangu katika imani sijamwona siku nyingi, kwa lugha ya sasa nimemmisi, nataka niende nikamzuru na kumjulia hali. Akamwambia hauendi kwa maslahi yoyote? Akasema la. Akamwambia haina maana kwamba kuna pesa unamdai? Akasema la. Haina maana ya kwamba kuna kiwanja unakwenda kuangaza? Akasema la. Haina maana kuna mchumba umesikia yupo katika kijiji hicho? Akasema la. Wallahi nakwenda kumzuru ndugu yangu ambaye sijamwona siku nyingi. Akamwambia naomba ufahamu kuanzia hivi leo amekwisha kupenda yule ambaye umempenda ndugu yako yule kwa ajili yake. Mtume anasema alikuwa ni malaikatur Rahman. Bali Jibril aliwahi kumjia mtume katikati ya masahaba akiwa amevaa nguo nyeupe sana, nywele zake ni nyeusi sana, anaonyesha ni mgeni katika macho yao, haonyeshi athari ya safari. Akaenda moja kwa moja kwa mtume na kumuuliza maswali kadhaa. Nawe unaifahamu hadithi hiyo. Nataka nikwambie ya kuwa malaika Allah alikuwa akiwatuma kwa watu katika umbile la kibinadamu. Hivi ndugu yangu, yawezekana mimi na wewe tumewahi kukutana na malaikatur Rahman waliotujia katika umbile la kibinadamu kwa ajili tu ya Allah kutupima mimi na wewe. Allahu a'lam tumefeli au tumefaulu katika mitihani kama hiyo ambayo hatuijui sisi. Allah sasa anamtuma malaika kwa yule mwenye ugonjwa wa mbaranga. Sikiliza vizuri ndugu yangu. Faqala, akamwambia ndugu yangu, weye mwenye ugonjwa wa ngozi, weye mwenye mapunye, wewe mwenye kubabuka ngozi yako una mbaranga, kila pahala mwili wako unatishia. Fa ayu shay'in ahabbu ilaika, hajui kama yule ni malaika, kadhani mwana wa Adam tu. Akamwambia hivi, hapo ulipo nikikuuliza kitu gani ambacho unakipenda mno katika maisha yako? Akasemaje huyu bwana? Akasema launun hasan, wallahi natamani rangi iliyo nzuri, huku kubabuka kuondoke kwangu. Wajildun hasan, natamani ngozi iliyo nzuri, ugonjwa huu wa mbaranga ukaniondoka. Sikiliza Muislamu, kama ambavyo mimi na wewe leo tuna mtihani fulani, ukiulizwa unatamani kitu gani, utasema automatical utatamani Allah akupe kile ambacho unakitaka, au mtihani ulionao akuondolee. Anaambiwa tamani, sema kitu gani unachotamani, unahitaji nini wewe? Naam, ni mtumishi wa Allah. Wama natanazzalu illa biamri rabbik. Katika suratu Safat Allah ananukuu maneno wa malaika, malaika wanasema wama natanazzalu illa biamri rabbik, sisi malaika hatuthubutu na hatuwezi hata kidogo tukateremka pasina idhni ya yule ambaye amenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Aliposema tunatamani rangi iliyo nzuri, natamani ngozi iliyo nzuri, ugonjwa huu niondoke, malaika yule papo kwa papo akachukua mkono wake akampangusa kwenye mwili wake, na papo kwa papo ugonjwa ukatoweka, rangi nzuri amepata, ngozi nzuri amepata.
Maajabu haya, Allahu akbar. Kisha akamwambia fa ayul mali ahabbu ilaika. Allah, jamaa anapata bahati, mimi na wewe hatujapata kupata. Baada ya kumtatulia tatizo lile kwa idhini ya Allah, maana Allah alishamwambia mpanguse tu ugonjwa utaondoka. Ma baina ghamdhati ainin wa intibahatiha yuhawilu Allahu alhala min halin ila hali, ma baina almaghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jamaa wanawachuoni wanasema amekuwa na tamaa, na ndio kawaida yetu wana wa Adam, tuna tamaa. Hakuna kiumbe mwenye tamaa kama mwana wa Adam. Anaambiwa unatamani nini? Hakutosheka kusema ugonjwa huu uniondoke, akataka na UHB, uhandsome boy. Akasema natamani rangi nzuri yenye kuvutia, ndio uhandsome huo. Natamani ngozi nzuri. Omba moja tu baba, sema tunatamani ugonjwa huu niondoke. Lakini akazidisha kwa sababu binadamu ana tamaa. Kisha akamuuliza katika upande wa mali, mali gani unapenda wewe? Akasema al-ibil, napenda sana mali ya ngamia. Tunazungumza zama zile, ingelikuwa zama hizi angesema 113 scan ya mende, angesema 124 scan ya mende. Zama zile akasema natamani ngamia. Akapewa ngamia mmoja ambaye mjamzito. Akamwambia kwanza, kabla ya kumwambia ya kufika kwenye mali, alimwambia tamani, akasema launun hasan wa jildun hasan, natamani rangi iliyo nzuri, natamani ngozi iliyo nzuri, wayadhhabu anni alladhi qad qadhirani nnas, na natamani udhalilifu huu uliokuwa nao, mwili wangu umeharibika haribika, uniondokee, ambao unasababisha watu kunibeza na kunidharau. Ndio alivyotamani. Maana aliongeza akasema rangi nzuri, ngozi nzuri, na heshima yangu irudi kwa watu, maana anaonekana ana ugonjwa wa ngozi, ana ukurutu, ana nini, wanadamu najua tena, ana fungus, mwili wake una ugonjwa, asije akakuambukiza. Imefika sehemu anasema inaniuma, watu wananipuuza na kunibeza kwa hili, natamani yote yaniondokee, nikapata ngozi nzuri na nikapata rangi iliyo nzuri. Baada ya kumpakasa na kumshika, ukamwondokea ule ugonjwa na akapewa rangi iliyo nzuri, si ashukuru, anaulizwa fa ayul mali ahabbu ilaik, mali gani unayopenda wewe? Akaona huu ni muujiza. Swali la kwanza tunajibu tit for tat, natekelezewa na napona, ugonjwa wangu unarudi vizuri. Tena ngozi aliyoutaka, rangi aliyoutaka, uhandsome aliyoutaka, uzuri aliyoutaka. Akasema hapo hapo pa kutumia, sitaki kuchelewesha kabisa. Akasema natamani mali ya ngamia. Ngamia aliyopewa ndugu yangu ni ngamia ambaye ni mjamzito. Kisha malaika yule akamwambia barakallahu laka fiha, akaombewa na dua juu yake. Anasema namuomba Allah kubarikie juu ya ngamia huyu. Ni mmoja anayetegemea kuzaa, hatimaye uwe una ngamia mamilioni. Akaachana naye. Fadhahaba au faata al-aqraa, kisha akaenda kwa yule mwenye upara, akamwambia, sikiliza vizuri ndugu yangu, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaika, haya na weye niambie kitu gani unachotamani katika maisha yako. Jamaa anaona upara ni tatizo kubwa sana kwake, na afadhali wewe ambaye una upara hapo kwenye kibwenzi unasikitika, una upara hapa katikati ya kichwa unasikitika, Wanawachuoni wakati wanafafanua hadithi hii wanasema al-aqra'u ay laysa ala ra'sihi sha'r, kichwani mwake hakuna nywele hata mmoja. Utafikiri katoka hija leo ndo maisha yake yote ana upara unameremeta, bonge la upara. Kumbe jambo hili linamnyongesha, kama ambavyo ilivyo zama hizi, baadhi yetu kushajikuta upara unaanza, unahisi unyonge. Na yeye sasa baada ya kusema natamani upara huu niondoke, na yeye akapatwa na tamaa, akaongeza na vingine, akasema sha'arun hasan, natamani nywele zilizo nzuri. Yaani ndugu yangu, sema nywele tu inatosha, si tatizo lako upara uondoke. Kasema nywele, akaongeza na sharti zilizo nzuri. Wayadhhabu anni hadha alladhi qad qadhirani nnasu, na uniondokee huu udhalilifu ambao watu walikuwa wakinitia dosari kwa ajili yake. Malaika yule akamshika kichwa, upara ukaanza kushikwa kwa mkono wa Malaikatu Rahman, akampangusa na yeye, na papo kwa papo kichwa kikaotesha nywele tena nzuri kama alivyotaka yeye. Kisha akamwambia fa ayyul mali ahabbu ilaik, sema upande wa mali, mali gani unayopenda wewe? Akasema albaqar, napenda sana mimi ng'ombe. Akapewa ng'ombe moja ambaye ni mjamzito, akamwambia barakallahu laka fiha, kisha akamwombea dua kama alivyomfanyia yule wa kwanza. Baada ya hapo, faata al-a'ma, akamwendea yule mwenye upofu. Kipofu huyu ni wa ajabu, kipofu huyu ni tofauti kabisa na wenzake. Kipofu huyu ana imani, na huu ulikuwa ni mchezo kabisa uliotengenezwa kutoka mbingu ya saba. Ikulu ya mbingu ya saba ndiyo uliotengeneza mchezo huo na kutumwa malaika mmoja kuwapa interview watu wote watatu hawa. Alipomjia yule kipofu akamwambia, ayu shay'in ahabbu ilaika, haya wewe niambie, mwenye upofu uliopewa mtihani na Mola wako ukakosa macho yako mawili, tamani, sema nawe tukupe kile unachokitaka. Unafikiri atasemaje? Akasema, an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira nnasa, natamani Allah anirejeshe macho yangu, natamani Allah anirejeshe macho yangu nami nipate kuwaona watu. Na ndiyo sera na tamanio na tarajio la kila ambaye ni mlemavu wa macho. Kijana wetu, mgeni wetu wa Ijumaa iliyopita, mtoto wetu Abubakar Hassan ambaye alikuwa ni mwana mziki, nami Ijumaa iliyopita niliingia katika mtandao nikabofya Mr. Hai, akatokea anaimba tena akiwa sharobaro amependeza. Anaimba anasema, baba na mama nawasikia kwa macho, sijawahi kuwaona kwa macho, natamani siku moja macho yangu yafunguke. Maneno ni mazuri, na ndiyo alivyo kila asiyoona anatamani tamanio kama hilo, japokuwa kile kitendo cha kuimba kwake alikosea, lakini Allah alimuongoa. Ijumaa iliyopita alikwepo, na Ijumaa ya leo tena kwa mara nyingine anaitembelea msikiti wetu huu Masjidul Ihsan Veterinary. Ndugu zangu, hebu naomba muniazime masikio ya nyoyo kabla masikio ya kichwa. Mwenye mbaranga anaambiwa tamani, anasema ugonjwa uniondokee, nipate rangi nzuri, nipate ngozi iliyo nzuri, heshima yangu irudi kwa watu. Mwenye upara anasema natamani si nywele, nywele kazidisha zilizo nzuri, na uniondokee huu udhalili ambao watu walikuwa wakinitia dosari kwa ajili yake.
Ina maana anatamani heshima yake irudi. Lakini kipofu alipoulizwa hakusema natamani macho yangu yarudi, hakusema. Kwanza akaelekeza ombi lake moja kwa moja bila ya wasita, akaielekeza ikulu ya mbingu ya saba. Akasema, alipoambiwa tamani, unataka nini? Akasema an yarudda Allahu ilayya basari, natamani Mola anirejeshee macho yangu niweze kuona. Mwenye mbaranga kusema natamani Mola anirejeshee ngozi yangu, anipe ngozi nzuri, rangi nzuri, hakusema. Mwenye upara hakusema natamani Mola anirejeshee macho ya nywele zangu. Wote wakamsahau Mola. Kipofu peke yake anajua hapa kuna bingwa wa mabingwa aliyenyanyua nguzo mbingu saba pasina nguzo, na bila ya yeye hakuna kinachofanyika. An yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira nnas, natamani Mola anirejeshee macho yangu nipate kuwaona watu. Na hakuzidisha, hakusema natamani macho mazuri kama hurul ain, hakusema natamani macho mazuri kama ya wazungu, hakusema natamani macho mazuri kama ya paka, hakusema natamani macho mazuri nizaliwe nami nimepakwa wanja kama Mtume Muhammad. Alichotamani ni kurejeshewa macho tu, na hakuzidisha maskini. Kisha akamuuliza, fa ayul mali ahabbu ilaik, upande wa mali, mali ya aina gani unayopenda wewe? Madama akapewa ofa, akaamua aitumie na yeye. Tazama kipofu alivyokuwa ana imani. Tazama kipofu alivyokuwa hana tamaa ya kidunia. Hakukimbilia na yeye ngamia, hakusema ng'ombe, hakusema tembo, kasema alghanam, mimi natamani mbuzi tu, mbuzi wananitosha. Na wewe unajua thamani ya ngamia si sawa na thamani ya mbuzi, na wewe unajua thamani ya ng'ombe si sawa na thamani ya mbuzi. Kisha fa'utiya shatan walidan, akampa mbuzi ambaye ni mjamzito. Ndugu zangu, ni maneno ya ajabu kabisa. Yawezekana mpaka sasa hivi hujaelewa nini lengo la Mtume Muhammad au nini lengo langu mie kubadilisha anwani ya khutba niliyoahidi na kuweka anwani nyingine, lakini utajua biidhni al-Maula leo hii hii insha Allahu taala. Kisha Mtume akasema, fakana lihadha wadin min al-ibili walihadha wadin min al-baqari walihadha wadin min al-ghanami. Allah akiamua kufungua hakuna wa kuzuia. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akiamua kufungua milango ya rehma zake, Allah akiamua kukufungulia mlango wa utajiri, hata dunia nzima waje wafunge ule mlango hawatoweza kufunga mlango uliofunguliwa na mwenyewe Allah, na halikadhalika hawawezi kufungua mlango uliofungwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye ngamia sasa Allah kamtajirisha, ngamia wake wamekithiri mpaka ametafuta mahekari kwa mahekari zitakazomtosha nje ya mji, akawa ana jangwa kubwa sana, peke yake ndiye anaimiliki ngamia wote hao. Na yule wa ng'ombe, ng'ombe alizaa wakazaliana, akawa na yeye ana mji mzima wa ng'ombe. Na huyu maskini ya Mungu aliye kipofu, na yeye akawa ana mji mzima mahekari kwa mahekari amejaza wingi wa mbuzi wake. Siku zikapita, ndugu zangu. Mwanadamu kawaida yake alivyo, anasahau ya nyuma. Mwanadamu kawaida yake alivyo, hajui alikotoka. Ndiyo kawaida mwanadamu.
Miaka 10 apigwe na mitihani na ugonjwa, apone leo tu, ndani ya wiki ile ile atamchokoza tena Mola wake na kufanya maasi. Ndugu zangu, Allah kamtuma tena malaika yule sasa kuwaingiza katika majaribio na mtihani. Allah, nani wa kuzingatia maneno ya Mtume Muhammad? Hivi mko sambamba na hadithi hii adhimu, kisa hichi adhimu kilichosimuliwa na Mtume adhimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hayatihi. Malaika yule sasa, unaposikia mbuzi walizaliana, ng'ombe walizaliana, ngamia walizaliana, haikuwa siku moja, ni miaka imekatika. Allah akamtuma malaika yule yule akamwambia, sasa ninakutuma, nenda kwa yule aliyekuwa mwenye mbaranga, nenda kampe interview ndogo sana, uone wanadamu walivyokuwa wepesi wa kusahau na wepesi wa kujisahau. Lakini Allah kwa kuwa ni bingwa, alimtuma yule aende kwake akiwa ana sura ile ile ya yule mwenye mbaranga. Waislamu mnanielewa? Yaani akampa sura ile ile, nguo zile zile, hali ile ile, ngozi ile ile, mapunye yale yale, fungus zile zile. Ilitakiwa kimwona mtu kama yule ashtuke, aone huyu ni kama sura yangu ya awali nilivyokuwa ndivyo alivyo na huyu, na automatically itakiwa amsaidie, ambebe juu ya kichwa chake, ajue hata yeye aliwahi kuonja joto la jiwe kama hilo. Allah akamwambia, sasa nakupa sura ya kwake ya zamani, nakupa ngozi kama ya kwake ya zamani. Akapewa ngozi kama ile, akawa na mbaranga, akawa na magonjwa. Sasa Allah akamwambia, nenda kwa yule aliyekuwa ana mbaranga, mimi nikamponyesha. Alipofika kwake alimwambia nini? Yapi aliagizwa na Allah? Yapi alitumwa na Allah? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Mtihani mdogo aliopewa, amefaulu au amefeli? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, ha ana a'udu ilaykum أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يرفعنا وأن يكرمنا وأن يزيدنا وأن يجملنا بالعافية والسلامة وأن يحققنا بالتقوى والاستقامة. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili na kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wake. Na ninamwomba Allah sote atunyanyue daima, sote atuzidishie daima, sote atutukuze daima na asitudhalilishe, na atuvishe vazi la afya na siha njema, na atupe istiqama iliyo sawasawa na uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Akamwendea akiwa mnyonge. Ukimwona mtu ana ugonjwa kama ule wa kwako, automatically lazima umhurumie. Akamwambiaje? Akamwambia, rajulun miskin, ndugu yangu, mimi ni mtu maskini, ni mlala hoi kabisa, sina mbele wala nyuma. Qad inqata'at bihi alhibalu fi safari, nimeharibikiwa njiani, safari yangu imenikatikia njiani.
Pocket money zangu zimeishia njiani, ni msafiri aliyeharibikiwa njiani. As'aluka billadhi a'taka launan hasan, as'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasan wal-jilda al-hasana wal-mal, basi nakuomba kwa utukufu na kwa heshima ya yule ambaye amekupa ngozi iliyo nzuri. Anamkumbusha alikotoka. Na kuomba kwa heshima na utukufu wa yule ambaye amekupa rangi iliyo nzuri, na si hilo tu, akakuondolea mbaranga kama za kwangu, akakupa ngozi nzuri, akakupa rangi nzuri, na akakupa ziada, akakupa mali kemkem. Na kuomba nini? Anasema as'aluka ba'iran atabalaghu bihi fi safari, naomba unipe ngamia mmoja tu aweze kunipeleka katika safari zangu. Una ngamia milioni kadhaa, nipe mmoja awe kipando changu anifikishe katika safari yangu. Anakukumbusha ulikotoka. Unatakiwa ushtuke, uchanganyikiwe. Background yangu ameijuaje? Huyu ananijua vya kufika. Lakini akasema alhuququ kathira. Anasema sikiliza baba, majukumu ni mengi sana bwana, na majukumu mengi sana yamenizidi hata kimo, nategemewa na wengi. Ngamia wote hawa wana kazi, kila mmoja ana kazi, hakuna asiyekuwa na kazi. Allah, angalia mwana wa Adam, angalia mwana wa Adam alivyosema vile yule malaika aliyokuja katika sura ya kidhalilifu akamwambia kaanni a'rifuka, lakini hebu subiri kwanza, kana kwamba nakujua mimi wewe. Alam takun abrasa yaqdharuka nnasu, haukuwa kama mimi wewe ukawa na mbaranga na ngozi mbaya kuliko ya kwangu, watu wakawa wanakubeza, watu wakawa wanakunyanyapaa, watu wakawa wanakubagua, watu wakawa wanakupuuza. Jamaa hashtuki bwana, anaambiwa maneno yote haya, akamwambia alam takun faqiran afa a'taka Allahu, yote tisa, ulikuwa mlala hoi kama mimi, Allah akakupa vyote hivi, umesahau? Si alitakiwa bwana aseme dah bana, kweli bwana, aone aibu kidogo, nafsi msute, si ndio jamani? Akasema innama warithtu hadha almala kabiran an kabir. Kambe wewe unasemaje wewe? Mali hii nimerithi kwa wazee, mababu na mababu. Nitakuletea habari zako hapa bwana. Allahu akbar. Leo wamejaa Dar es Salaam kama hao. Msikitini analia siku zote, Mungu akinipa nitajenga msikiti, nitajenga madrasa. Allah anasema wacha ni mtesti kama nilivyowatesti hao watatu. Akipewa nakwambia urithi baba, urithi nimerithi kwa wazee, baba alikuwa mjanja, mtoto wa mjini wa Kariakoo. Kumbe hamna kitu bwana, sio baba wala babu, ni Allah. Anamsahau Mola. Tazama mwana wa Adamu ulivyokuwa huna maana wewe. Anazidi kujichochea mbele ya Allah, anawasha ule moto, moto unauwaka, anaongezea nini? Anaongezea petroli na dizeli. Bora tange nyamaza bwana. Malaika yule akaomba dua. Allah, kumbuka ya kuwa dua yake ndio imempelekea akafika hapo alipofika. Akamwambia nini? In kunta kadhiban fi da'waka, ikiwa wewe ni muongo juu ya haya unayoyasema, sio Mungu aliyekurudishia ngozi yako, afya yako, akakuondolea ukurutu, akakuondolea ngozi mbaya, akakupa ngozi nzuri, rangi nzuri, juu yake akakupa mali kem kem, kama si Mungu. Anasema fasayaraka Allahu ila ma kunta. Namwomba Mungu sasa, namwomba Allah sasa akurejeshe kule kule kwenye hali mbaya kama ulivyokuwa zamani. Jamaa astuki bwana. Malaika mara ya kwanza alikuja na umbile hili, mara ya pili kaenda kachenji, kaenda na umbile lingine. Ndugu zangu, nini unategemea? Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, Nini unategemea? Wizara ya kufilisi iliyopo mbingu ya saba kishapewa amri, mfilisi fulani wewe umekwisha tu. Qarun hakuna aliyomzidi mali. Allah anasema anna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, alikuwa funguo tu za gadauni za maduka yake, store zake zilikuwa zikibebwa na mafarasi na watu wenye nguvu. Akasema innama utituhu ala ilm, mali hizi nimepata na PhD London, nimesoma Marekani bwana, nimesoma wapi bwana, mimi nina miela bwana, Mungu unajua kusoma bwana, tu wajinga wajinga tu madaresha, kumbe ajui Mungu hakuna kitu ambacho habagui, yoyote anampa kama mali. Allah mali habagui, anampa hata kafiri. Mikafiri mingapi mitajiri kuliko nyewe Waislamu? Allah anasemaje? Akaiamrisha wizara ya kufilisi mbingu ya saba chini ya waziri aliyomakini kabisa Jibril alayhi salam, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Siku moja tu Allah alisema asubuhi ya kesho asimiliki chochote. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, ardhi ikaamrishwa kila anachomiliki Qarun vimezwe ardhini kabisa. Kamkata mswaki wa kupigia na mzee mzima, kwisha zote. Magari yamebebwa, skenia zimebebwa, kila kitu imebebwa, gereji imezama. Ukija utafikiri kulikuwa hakuna gereji pale, mpaka pesa zilizopo benki, benki yenyewe imebebwa, imeponzwa na pesa zake. Kwisha ndani ya siku moja Mungu anakufilisi. Usijidanganye kwa sema hizi bwana, hizi sio leo, hata nikifirika sio. Unafilisika tu dakika moja. Dua ya malaika ikakubaliwa, ndugu zangu. Jamaa karudi kule kule alikokuwa na kafeli katika mtihani wa Mungu. Kisha malaika akaenda tena kwa nani? Kwa mwenye upara. Tazama, akachenji, akaenda vile vile alivyokuwa mwenye upara, bonga la upara tena ina ukurutu kwelikweli kichwani na mapunye yamejaa. Kaenda hivyo hivyo amkumbushe alivyokuwa long time. Akamwambia hivyo hivyo alivyomwambia yule, mimi ni mtu maskini, nimekatikiwa njiani na kuomba kwa yule ambaye amekurejeshea nywele zako, nipe ng'ombe mmoja, maana yeye mali yake ni ng'ombe, angalau anisaidie anifikishe huko nilikotoka. Jamaa akasema alhuququ kathira, bwana, majukumu ni mengi sana, siwezi kumtoa huyo mmoja. Na leo amejaa alhuququ kathira kibao, haoni tabu kumpa mgombea wa siasa gari kwa sababu anajua atakuja kwa rais, mambo yangu yatakuwa supa. Rais wa maraisi, bingwa wa mabingwa, mfalme wa wafalme, Allah hataki akampa. Leo wapo wanaotoa kwa ajili ya wachezaji wa mpira, anamwambia ukifunga mechi hii ukinibeba na kununulia gari. Wapo wapuuzi tu katika Waislamu wa zama hizi. Akaenda kwa yule mwenye upara, mwenye upara na yeye akakataa bwana. Akamwambia, wewe sina kujua mimi ulikuwa hali mbaya, choka mbaya ulikuwa wewe, upara watu wanakubeza wewe. Akamkumbusha akamwambia, innama waristu hadha almala kabiran an kabir. Anasema wewe unijui wewe, nimerithi kwa wazee mali hii. Akamwambia, ikiwa haya unayoyasema ni ya kweli, namwomba Allah kurejeshe katika hali ile ile ya kwanza. Siku zikaenda, ng'ombe wakapigwa ugonjwa kutoka katika wizara ya maangamizi, piga ugonjwa kufa wote, alfajiri ng'ombe hata mmoja hakuna. Kuamka kichwa kikarudi kama kilivyokuwa, utafikiri amenyolewa na wanga usiku wa manane. Kwisha, hali mbaya. Sasa anakwenda kwa kipofu. Kipofu alishaonyesha ishara njema toka awali. Waswahili wanasema nyota njema huonekana tokea asubuhi. Kipofu toka zamani alikuwa na imani. Alipoulizwa akasema, namuomba Mola anirejeshee macho yangu. Hajaongeza kitu kingine. Alipoulizwa mali, hakutaka mimali mikubwa mikubwa, akasema ngamia, ng'ombe, tembo, fisi, akasema mbuzi, hata kondoo kumtaja. Alipomfata yule kipofu Akamwambia, mimi ni mtu maskini, nampita njia nimekatikiwa, namuomba na kuomba kwa heshima na kwa utukufu wa yule aliyekurejeshea macho yako, nipe mbuzi mmoja tu anipe kampani kwenye safari yangu anisaidie. Kipofu papo kwa papo, ndugu zangu, kipofu akaanza kumfagilia Mola wake. Kipofu akaanza kueleza neema za Mola wake zilizo juu yake. Jamaa hajaongeza maneno mengine, akamwambia yatosha. Anasema qad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari. Anasema ndugu yangu, wacha nikueleze hadithi yangu, kisa changu, hikaya yangu, historia yangu. Mie nilikuwa kipofu sioni, dhalili, nachekwa, nabezwa, sina lolote, fakiri wa kutupwa, lakini Mola kwa rehema zake akaamua kunirejeshea macho yangu. Madama unaniomba mbuzi mmoja kwa utukufu aliyenirejeshea macho yangu, mimi nasema fakhudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta, chukua utakacho katika mali yangu na acha utakacho. Wewe unasema mbuzi mmoja, hata 100 wachukua tu, madama unaniomba kwa jina na kwa utukufu wa yule ambaye amenirejeshea macho na kunipa mbuzi wote hao. Kipofu anatoka kidedea akiwa mshindi. Malaika yule hakutaka kuremba remba wala kurefusha, akamwambia amsik, amsik malak, zuia mali yako, mimi sihitaji mali bwana, huu ni mtihani. Innama btulitum, wewe na wenzako nimetumwa kwenu kama mtihani. Mie ndiyo mara ya kwanza nikaja kwenu nikawauliza maswali mkatamani, nikawajalia kwa idhini ya Allah, au Allah alinituma niwajalie, na mie ndo yule yule baba yangu. Faqad rudhiya anka wa sukhita an sahibaika, nakupa bishara njema weye, Allah amekwisha kuridhia, ila marafiki zako wawili Allah akawakasirikia, watarudi choka mbaya kama mwanzoni. Sasa nafikiri Muislamu wa vetenari unaelewa nini ninazungumza. Wangapi katika sisi waliosahau kule walikotoka? Wangapi walioahidi ahadi mbalimbali kama wanafiki walivyoahidi katika suratu At-Tauba, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna. Zama za Mtume kuna watu walikwenda kwa Mtume, sema ya Rasulullah, tuombee dua bwana, Mungu atupe mali bwana. Unajua mali, dini bila mali haiendi. Ni kweli, ukiwa huna mali ndio unasema dini bila mali haiendi. Ukishapata ukiambiwa usema hii dini ya Mungu inaenda hivyo bwana. Waislamu, tathmini inaonyesha hakuna watu wagumu wa kujitolea kimali katika dini zao kama Waislamu. Na wa challenge, na niko tayari kukaa meza moja na mtu yoyote yule katika challenge kama hii. Dar es Salaam hii hakuna msikiti hata mmoja ambao unaweza Ijumaa moja ukachangisha walau milioni 10. Ijumaa moja hamwezi. Tumefeli sote. Lakini nenda katika majumba ya ibada ya wenzetu, Jumapili moja unasikia tu milioni 200, 700, bilioni 1. Unajiuliza hawa wana mashine ya kutengeneza pesa? Lakini jawabu unapata wana imani kweli kweli katika imani yao ile ambayo sisi tunaamini imani sio sahihi. Hatuoni kwenye vyombo vya habari kila siku harambee zinafanyika na wajanja wanachukua wa viongozi wa nchi. Tupigie debe, sisi tumeishia sadaka za msikitini za Ijumaa. Ijumaa iliyopita kijana amekuja Bongo Flava, mwimbaji alikuwa kipofu haoni, kasoma Qur'ani, anasoma vizuri, kahifadhi, sasa anaelekea juzuu ya pili, kajieleza, kalia, kasoma Qur'ani. Ndio kwanza watu wanaambia shachoka. Atakuchoka na wewe yule aliyokupa atakurejesha katika hali kama ya kwanza, kama alivyomrejesha mwenye mbaranga na mwenye upara. Angalia vizuri sana. Nikasema jamani, kijana anasema show moja anapata 800,000 milioni.
20,000 30 hazimpigi chenga kipofu huyu mwimbaji wa Bongo Flava. Mr. Hai alikuwa akijiita. Allah akampa uhai wa moyo, moyo wake ukazinduka, akawa sasa Abu Bakar ibn Hassan. Nikakwambieni jamani, baadhi ya ndugu zake wanambeza, wanamziki wanamcheka, masista du wale waliokuwa kimpa kampani wa chumba mbalimbali hawamtaki. Atakuwa mgeni wa nani? Anaambiwa kazi yake ni kuhifadhi Qur'ani na kuadhini msikitini, hana lolote. Tumesema mpaka tumesema vetenari watu zaidi ya 2000 mmeuchuna tu kama sio nyinyi. Na mimi ninajua msikiti huu wanasali kila ya aina ya watu, masha Allah, tena wengine uwezo wao ni mkubwa sana. Ningesimama nikaipigia debe Yanga, jamani, Yanga juzi imetubeba, kuna mchango, kuna mchezaji hapa kaharibikiwa. Utasikia wazee wa kupenda mabichwa yangekuja mbele hapa Waislamu. Lakini tukapata mchango 300,000 tu. Tunahitaji milioni 5 kumnunulia bajaji mmoja aingie darasani kuhifadhi Qur'ani, imletee 450,000 kila mwezi, aweze kuoa ajisitiri. Wenzake wanamziki waliomwambia unakwenda kwa Mtume Muhammad umeacha mziki, utakuwa maskini wewe. Sisi tuko hapa kwa Bob Marley, kwa wazee wa kuimba Michael Jackson, sisi ni matajiri kwenda mbele. Nikakwambia ni msimwangushe Mtume Muhammad, kana kwamba siwasemeshi Waislamu. Zaidi ya watu 2000 mnaswali katika msikiti huu. 300,000 kwenye milioni 5, kuna nini hapo? Lakini bwana Allah ana watu wake bwana. Allah ana watu wake. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Katika suratu An-Nur Allah anasema ana vidume majemedali ambao kuuza kununua hakuwapelekei wakampuuza Mungu na kusahau dhikri yake. Nilipotoka hapa nikiwa mnyonge, nikasema msikiti wa vetenari unajulikana duniani kote, kuna nini? Mbona imani ziko hivyo? Kwenye kutoa watu tunakuwa hivi. Wallahi siruhusiwi kumwombea dua kila bakhili arudi alikotoka, kwa sababu nitakuwa sijafanya uadilifu, ila ninamwomba Mungu awatie imani hao mabakhili wawe wenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hiyo tu dua ambayo tutawaombea. Baada ya kumaliza kuswali kama kawaida yangu, wageni mbalimbali wananijia katika msikiti huu kila Ijumaa, lunch yangu saa 9:30 saa 10. Watu wanajua Kishki utampata pale msikitini, pahala pengine umpate. Shekhe, nimetoka Majohe, shekhe, nimetoka maili 2 wapi Kibaha. Siwezi kumwambia naenda kula lunch nasikia njaa, inabidi wasikilize mmoja mmoja. Katika wao kuna mtu mmoja alikuja, sikumtegemea, alivaa nguo za kawaida, haonyeshi, nikadhani ni wale wale ambao anakuja ananiuliza fatwa, labda ananiuliza jambo lolote, lakini alipoanza kunisemesha machozi yakamtoka. Nikasema subhanallah, la kipofu hatujamaliza, huu mwingine anakuja kunililia. Nikajua ana shida bwana. Asema shekhe, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa sana, hii milioni 5, 10, 50 zinakaa mfukoni, yani hii ni kama vocha yako wewe unavununua. Allah kanipiga fimbo mimi, kanionyesha, kaniporomosha kiasi fulani, na mitihani mingi sana. Nataka leo nikiwa namsemesha Mola wangu anione, anihurumie, anirejeshe kwenye hali nzuri kama zamani. Nataka nipate point ya kumwambia Mwenyezi Mungu. Pointi gani? Anasema kipofu huyu mimi nitambeba ili nimwambie Allah nimebeba kipofu na wewe nibebe siku ya Kiyama. Haya, utambebaje? Mgongoni, kichwani, utambeba vipi? Shekhe, kamata cheki ya milioni 5 hii hapa, kamnunulie bajaji huyu kipofu. Subhanallah, nimelia mimi, nimetoa machozi. Sema shekhe, nina matatizo, kesho kutwa mwanangu anafanyia operation, kazi zangu zimeharibika, sitaki kwenda kwa mganga kwa yoyote. Naamini waumini wa vetenari wakinitilia nia mambo yangu watakuwa super. Namwomba Allah amtatulie huyu Muislamu. Ya Rab, na kuomba mpe kila anachotamani duniani hadi akhera. Ya Rab, Leo hii kumpata mtu wa kutoa milioni 5 kumpa kipofu anahifadhi Qur'ani aliyeacha kuimba, wote hawa walishindwa Ijumaa iliyopita. Huyu aliyoweza, ya Rab, mtangulize peponi kabla ya wote hawa, ya Rab. Mbona amini yenyewe imekuwa ndogo sababu. Ya Rab, anasema umemshusha, mpandishe. Ya Rab, wewe ndio kumpandisha na wakumshusha mtu, mpandishe, mpe vile alivyokuwa kimiliki mara 100 yake. Ya Rabbi, mtazame kwa jicho la huruma. Ya Rabbi, mpambe kwa afya njema. Ya Rabbi, mpe umri mrefu wenye kheri na baraka. Ya Rabbi, waokolee watoto wake daima wasipate matatizo. Ya Rabbi, kijana huyu Abubakar Hassan ambaye ni mlemavu wa macho, siku ya Kiyama amshike mkono amwingize peponi bila ya hisabu. Nikakumbuka kisa cha Sayyidina Uthman ibn Affan. Mtume alipopanda mimbarini akawahimiza masahaba, hali ngumu, kila mmoja atoe alichonacho kwa ajili ya dini. Waislamu, sitegemei na sijawahi nikapanda mimbarini nikasema mimi Sheikh Kishki nimekwama jambo fulani nisaidieni. Namshukuru Allah ananisitiri. Na nikipanda na nikisema kuna kitu, kuna tatizo asaidiwe, ni Muislamu mwenzangu kama mimi na wewe. Ni jambo la Kiislamu, si la kwangu. Hivyo sitochoka. Majambo yanayonijia yananizidi kimo, na kila anayenituma kwenu nikija mtakimbia msikiti huu, hamtorudi tena Ijumaa nyingine. Natafuta namna ya kuwapooza na kuwaombea dua. Na ukiona siku nimepanda nimekuja kumwelezea mtu, ujue ile tatizo ni kubwa. Mimi ninahofia nisipokufikishieni salamu za hawa wanyonge Waislamu wenye shida kwenu nyinyi, wallahi mimi nitakuwa wa kwanza kuingia motoni. Allah anasemaje katika Suratul Haqqa? Anasema ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Allah anamueleza siku ya Kiyama atakapowapa watu wabaya vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, watasaga meno, watajuta majuto ya hali ya juu. Atasema laiti nisingelipewa kitabu changu, laiti ripoti hii mbaya inayonikandamiza leo kunipeleka motoni nisingepewa nikaijua, mali yangu haikunisaidia, cheo changu haikunifaa. Allah anatoa anasema khudhuhu faghullu, mchukueni mfungeni kwa mnyororo wenye dhiraa 70, mburuzeni mpelekeni motoni huyo. Kosa lake la kwanza, innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake la kwanza alikuwa hamuamini Mola wake mtukufu. Kosa lake la pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na alikuwa hahimizi kuwasaidia maskini. Sio alikuwa hatoi, hahimizi. Aya hizi ndo zinanitia hofu, nasimama mbele yenu kuwahimiza, kuwaona hawa ndugu zetu ambao wamejaa misikitini sasa hivi. Hakuna msikiti Ijumaa Dar es Salaam hii ambayo haji mlemavu wa macho, wa miguu, wa mikono. Tazama hali yake ilivyo, na wewe jiangalie ulivyo mzima. Unashindwa hata Ijumaa kusema nitampa 10,000 Ijumaa ile apate kula mchele na yeye. Sana sana ukitoa unatoa shilingi 100. Chenji chenji tena unazichenji. Kuna wengi wapelekea TRA, piga kodi. Ndio maana Allah anapelekea sijui nani, filisi. Wale wanatumwa na Allah. Usitegemea kaja malaika yenyewe zama hizi atakuja wapi? Sio akija hapa sisi tutamkimbiza na uvundo wetu wa madhambi tu. Ndugu zangu, Sayyiduna Uthman ibn Affan, nimalizie kisa chake kwa sababu baada ya swala tukio ni adhimu kabisa kumkabidhi kijana bajaji yake mbele ya macho yenu. Mtume akahimiza, nani atatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu juu ya mimbar ya Ijumaa? Akasimama Uthman ibn Affan, sahaba mkubwa kabisa, akasema alayya mi'atu ba'irin biahlasiha wa aqtabiha, ya Rasulullah, mimi nitatoa ngamia 100, tena wakiwa full, wameshaandaliwa kila kitu, ngamia 100. Mtume akateremka katika ngazi ya pili, yani kama anataka kushuka sasa.
Akageuka tena akasema, kabla sijashuka nani ataongeza kwa ajili ya Uislamu? Masahaba wote walikaa kimya. Uthman akaona sasa ile jahazi lazima tuliokoe. Akasema, ya Rasulullah, ninaongeza ngamia wa pili, ngamia 100 wa pili tena 200. Mtume akateremka mpaka ngazi ya mwisho. Kabla hajaondoka mnyonge hajafurahi. Uthman akatazama sura ya Mtume akasema, Mtume, hata hawa ngamia 200 niliowatoa inaonekana haikumfurahisha. Akasema, ya Rasulullah, naongezea ngamia 100 nyingine 300. Mtume akapata bashasha. Uthman ibn Affan akaona aokoe jahazi tena, akaenda nyumbani kwake akaleta dirham 1000 akamwaga msikitini, akaleta dhahabu za wake zake akamwaga msikitini. Akasema, ya Rasulullah, hii pia ni kwa ajili ya Uislamu, tumia katika mambo ya kheri. Mtume machozi akaanza kumtoka juu ya mimbari ya Jumaa, anamnyoshea kidole anasema, ma dharra Uthmana ma faala ba'da hadha al-yawm, ma dharra Uthmana ma faala ba'da hadha al-yawm. Na kuhakikishieni Uthman ibn Affan huyu hatopata tena madhara katika maisha yake duniani hadi akhera. Allahumma inni raditu an Uthmana farda anhu. Ewe Allah, Mtume anasema hivyo, ewe Allah, mimi mtume wako nimemridhia Uthman huyu na kuomba na wewe umridhie. Katokea Uthmani wa Dar es Salaam hapo, wallahi simjui kwa jina wala kwa sura, ni mara ya kwanza nimemwona, na ananipa masharti magumu mno, na sharti katika kutoa. Au shekhe, ninakosea kutoa masharti? Nikamwambia hebu nisikie sharti lenyewe. Masawe si katibu wako? Nikamwambia naam, naomba asijue kama mimi nimetoa. Sijapata kuona. Ama hakika ameubeba msikiti wa Veterinary Masjidul Ihsan, Allah atambeba duniani hadi akhera. Hata mimi sasa leo nazungumza kwa kifua kipana, kanipa heshima mbele yenu, Allah amvishe vazi la heshima duniani hadi akhera. Na nyie mlioniangusha, Allah sikuangusheni inshallah, kupeni moyo. Ndugu zangu, nikaenda mjini mimi mwenyewe kufuatilia haya mabajaji ya kisasa. Kila ninapokwenda bajaji zimekwisha. Kuna pahala nimekwenda wakaniambia bajaji kuna new model ambayo bei yake imepanda 5,700,000. Nikasema 700,000 mimi nitabeba, nitajua nitafanyaje, nitashika mashati watu ninaowajua wapenda kheri. Lakini nafsi yangu ikaniambia hebu mwambie kwanza mtu mwenyewe, asije baadaye akagundua kwamba haikuwa full pesa yake, kuna mchango mwingine umeingia. Nikampigia shekhe, hali yako, hamjambo, kuna hili na hili na hili, lakini nakuarifu tu 700,000 mimi nitatafuta, nitaongezea kwa ajili ya Muislamu huyu. Wallahi kijana katugusa, anasoma Qur'ani tukufu, maneno ya Allah, juzu amma yote kahifadhi, haoni. Mimi na wewe hapa juzu amma haijapanda yote, pamoja na tunaona. Jamaa anasema shekhe, sitaki hili ashe mwingine, naongeza 700,000 nyingine. Ni maajabu, maisha yangu sijai kumuona mtu kama huyu, hasa zama hizi za 2013, zama za mabakhili na wagumu wasiopenda dini, zama ambao hata makhatibu wenyewe tunabezwa vile tunasemwa, tukwambia hana lolote, hana lolote. Njoo nikukaribishe siku moja nawe upande hapa tuone mimi na wewe nani hana lolote. Waislamu, tumeongezea 5,700,000, bajaji imepaki nje, na kuombeni kwa heshima ya Allah, kwa heshima ya Mtume Muhammad, msiondoke wote. Tukio la kumkabidhi kijana huyu asiyeona chombo chake kwa niaba ya Muislamu yule, kwa niaba ya Waislamu wa msikiti wa Veterinary kwa ujumla. Na mimi najua nitaanza kupokea simu nyingi na nitaanza kupata usumbufu mwingi kwa wengine wakidhani kwamba Sheikh Kishki sasa kafungua mlango wa kutuona sisi wanyonge. Wallahi ningelikuwa na miliki wote ningewatatulia, lakini nawaomba pia kama wananisikia walemavu wengine, msinipe mtihani jamani. Mtanipa mtihani nitaukimbia huu msikiti. Ijumaa iliyopita wamenipa 300,000 hawa, Ijumaa ijayo watanipa shilingi 300 mkinituma tena kwao. Naomba jamani, mwende kwa mashehe wengine, misikiti mingine, muambie mkije kwangu sina njia nyingine zaidi ya mimbari ya Veterinary, na Veterinary wenyewe ndio hawa wameniangusha. Nitakimbia msikiti, nitatafuta msikiti mwingine wa kutoa khutba za Ijumaa.
Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu walemavu wanyonge, nitawaombea dua, Allah atawaletea kama huyu, kama Uthman ibn Affan, na nyinyi atawatatulia. Sikusudii kuwakimbiza au sitaki kuwapokea. Najua mtasema tumepata faraja, Sheikh Kishki madama kamtatulia huyu, nasi atatutatulia. Kumbe sio mimi jamani, alitatua ni moja katika Waislamu na si muumini wa msikiti huu. Kwa taarifa, anasema huwa na swali natokea tu, lakini mimi nakaa mbali kabisa na mji huu wa Dar es Salaam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا ارحمنا فأنت بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم جاز أخانا هذا، اللهم جازه كل الخير، اللهم جازه كل الخير، يسر له أموره، اللهم يسر له ولنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل له مما يريد ونجه مما يخاف بفضلك يا لطيف. أنفق عليه في الدنيا وفي الآخرة، جمله وجملنا بالعافية والسلامة، احفظنا واحفظه يا أرحم الراحمين، احفظ له أولاده واحفظ لنا أولادنا، احفظ له آباءه واحفظ لنا آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ردنا إلى القرآن ردا جميلا، ردنا إلى السنة ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة. Fanya moja katika ihsan kwa wenye kustahiki kufanyiwa ihsan. Ni tukio adhimu, ni tukio la kimataifa, ni tukio ambalo ina sura ya aina yake, tukio ambalo imetupelekea kustopisha hata baadhi za mada ambazo tuliahidi pengine tungeanza nazo. Na sasa naamini mtakubali ile khutba yetu yenye anwani ikhtilafu za mwezi kuahirishwa na kuja na khutba hii ambayo tumekuja nayo yenye anwani ya kisa cha mwenye mbaranga na mwenye upara na mwenye upofu. Ni pahala pake hasa kufikisha katika siku kama ya leo hii, kwa sababu baada ya kujua tu Ijumaa ya leo kuna kumkabidhi zawadi yake kijana yule aliyehifadhi Qur'ani juzu moja na kukimbilia juzu ya pili katika hali ya upofu wake, na hata kufikia sehemu kuacha anasa na upuuzi aliyokuwa akiufanya mara ya kwanza. Makabidhiano haya hayatofanyika ndani ya msikiti kwa sababu chombo hicho hakiwezi kuingia, lakini tayari nimeshawaandaa vijana. Kijana wetu Khamis bin Maulid bin Msawira, na kuomba chombo hicho ukilete katika torbali la kwanza hapo msikitini, hapo wanapouza CD vijana wa Saimu Gwao, panapowekwa huu ubao wa kuhifadhia viatu hapa nje. Na kama hauwezi kupanda, naomba Waislamu mliopo hapa mumsaidie muibebe hicho chombo mkiweke hapa katikati hapo tunapoweka ubao wa kuweka viatu, sanduku la kuweka viatu, sanduku liondolewe, chombo kikae hapo. Lakini kabla ya kutoka nje kushuhudia tukio hilo, leo msikiti wetu umepata bahati, tumetembelewa au ameswali katika msikiti wetu mmoja katika maimamu wa misikiti mkubwa kabisa katika Temeke hii, Masjid Tungi, Al-akh Al-Sheikh Shaban Ibrahim. Kwa hivyo hatuwezi kufanya chochote, kwanza tupate nasaha zake walau dakika 5, atuambie kile ambacho Allah atamwafikisha, na baada ya hapo ni kutoka sote pamoja kwenda katika eneo la tukio. Hatuna mengi, na kumkabidhi kijana zawadi yake pamoja na hiyo risiti ambayo inaonyesha ya kununulia hiyo chombo pamoja na amaunti ya kununulia, yani kile kiasi chake. Na kwa taarifa ya kwamba hapa msikitini kwetu katika hazina ya imam ambayo mmechangisha nyinyi pia, ana 370,000. 70 aliipata wakati sipo niko umra, alikuja kujieleza akapewa 70,000, imamu ilibidi amwekee. Na Ijumaa ya jana tulipata 340,000. 40 tuliona tumpe kama nauli, pengine achukue bajaji au taxi asipande daladala. Kwa 300,000 iliyobaki na 70 pia tutamkabidhi siku ya leo. Lakini ujumbe kutoka kwa yule mpenda kheri ambaye naweza kusema ni Uthmani sasa wa vetenari, anasema haya yote nitayabeba mimi, bajaji nitaongezea 700,000 iliyobaki, sitaki mtu yoyote kuchangia, ila waambie Waislamu wambebe katika mengine, kwa sababu kijana nimemsikia anasema anatamani aoe. Kwa hiyo akiingia katika mchakato wa ndoa panatakiwa mahari, panatakiwa kodi ya chumba. Hiyo ndo Waislamu wa vetenari wabebe. Mimi nimewafikishia, sitolirudia tena Ijumaa nyingine nikakwambieni. Anahitaji atamwona imamu, atasema na huu ni mchango wangu kuhusu atakapofanikiwa kuoa, na sisi insha Allah ni waaminifu, tutaweka haki yake hapo. Kwa hivyo hela iliyopo sasa hivi 370,000 bora tumkabidhi pamoja na bajaji yake. Kama itakuja nyingine tutamfikishia insha Allah. Sheikh Shaban, falyatafadhal mashkuran maajura. Bahati nzuri wewe ni msemaji mzuri, si wa kufundishwa. A to Z umehudhuria katika khutba mpaka mwisho. Waambie chochote unaweza kuambia waumini wa vetenari, pengine wakiona sura mpya wanaweza wakahamasika zaidi. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi leo ilikuwa niwe msikiti wa Tungi Temeke, lakini sijui Mwenyezi Mungu alikadiria nini kwangu. Nilikuwa natoka Amana Benki, nilipopita hapa nikaona kwa sababu leo khatibu yuko msikitini kule na wenzangu tunawasaidiana wapo, basi leo mimi nitabaruku hapa. Lakini kwa hutuba na tukio zima ambalo litakuwa linafuata punde, nimekuwa nikivuta fikra zangu, nikajikuta kwamba Sheikh Kishki pale alipofika mahala akasema hawezi kuinyanyua mikono yake kumwomba Mwenyezi Mungu kama alivyoomba malaika kuombea yule bwana mwenye mbaranga na mwenye upara kwamba Mwenyezi Mungu awarudishe katika hali mliokuwa. Ye hawezi kuomba hivyo, badala yake atamwomba Mwenyezi Mungu wale ambao hawakutoa katika tukio hili, Mwenyezi Mungu awabadilishe wawe na nyoyo za imani waweze kutoa. Nimejiuliza kwamba ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na mabingwa wa wapokezi, hasa ukizingatia kwamba ni muttafaqun alayhi, Imamu Bukhari na Imamu Muslim wameithibitisha kwa usahihi wake, iliyotoka au iliyopokelewa kutoka kwa Abu Huraira pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema, ma min yawmin yusbihu al-abdu fihi illa malakan yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Anasema haiwi ikampambazukia mja siku isipokuwa malaika wawili wanashuka. Mmoja katika hao malaika wawili hana anachokifanya isipokuwa ni kunyanyua mikono yake kumwelekezea Allah akisema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mwenyezi Mungu mpe huyu aliyetoa ziada au badala ya kile alichokitoa. Vyote itakavyokuwa, wewe utakayesikia dua hiyo, sikuambii hao malaika wengine watakaoisikia watasema amin, ewe Mola kubali. Lakini huyu wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Mwenyezi Mungu mpe huyu aliyezuia kutoa mali ya kwa amana uliyompa katika mambo ya kheri, mpe kuharibikiwa. Haya, itakapotokea malaika wengine wakaitikia amin na wewe ukaitikia amin, yepi atakayofuata? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwaharibie mali yao. Lakini ndugu zangu, bado kuna sehemu ya pili ambayo baada ya kuthibitisha hayo kwamba huyu mtu aliyetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, insha Allah Mwenyezi Mungu atamuongezea, atampa badala katika yale aliyoyatoa. Lakini tunakuja katika huyu bwana ambaye ndiyo aliyopewa leo. Ndugu zangu, mimi nakumbuka katika toba, maulama wameweka masharti ya toba ni manne au matatu. Matatu kwa yule ambaye madhambi yake yalikuwa yanafungamana baina ya yeye na Mola wake, na linaongezeka moja kwa yule ambaye madhambi au makosa aliyoyafanya yanafungamana baina yake yeye na mja wa Mwenyezi Mungu, halafu na Mwenyezi Mungu ndio aingie. Sharti kwa wale ambao wamefanya madhambi ambayo yanafungamana yeye na mja wake, hamna mtu kati hapo, ni masharti matatu. Jambo la kwanza, anatakiwa ajing'oe katika yale madhambi, asiendelee kuyafanya tena. Jambo la pili, ajute kwa yale madhambi aliyoyafanya. Na jambo la tatu, aweke azma kwamba hatarudia tena. Ukiyatekeleza hayo masharti hayo, toba yako ndio imekubaliwa. Hili la nne ni kwa huyu ambaye umemtendea ubaya nduguyo, ni lazima kwanza umtake radhi, akishakuridhia ndio haya matatu yafuate, ndio ujingoe katika makosa hayo, huwezi kumtendea tena, ujute kwa makosa uliyomfanyia, halafu uweke azma kwamba hutafanya tena makosa kama haya. Faqihul umma fi hadha al-asr Imam Uthaymin anasema kwamba ukifanya tafsila ni yanaongezeka mambo mengine, yanakuwa sasa ni matano badala ya manne, matatu au sita badala ya yale manne. La kwanza anasema lazima toba hiyo iwe biikhlas, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unajivua katika maasi yale kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti hilo la kwanza kabisa anatanguliza ni sharti unapotaka kutubia iwe ni kwa ajili ya limekusukuma lile la kuwa unayemuudhi ni Muumba, ukaamua sasa kwa ajili ya Allah najitoa katika madhambi haya. Azma iwe hivyo, iwe kwa ikhlasu, sio kwa sababu unahitaji upate msaada kutoka veterinari au unahitaji kupata heshima kutoka kwa viongozi au watu wa heshima, au unahitaji usifiwe na wewe utangazwe kwenye CD kwamba na wewe umejivua. Kama alivyofanya huyu bwana mapema sana akajua kwamba hukuna kwenda. Baada ya kusikia nasaha, nilisoma kwenye gazeti la Kishiwa, baada ya kusikia nasaha za Sheikh Kishki kwenye CD ile ya uharamu wa nyimbo na muziki, akajikuta huku niliko ni kubaya, akarejea kwa Allah na kumuomba, akamlalamikia, na badala yake, badala ya kuitumia nafasi au neema aliyopewa na Allah ya sauti kuimba kwa kumuudhi Allah na kumwenga sheitani, akaamua sasa aingize sauti yake kwenye kuwanadia Waislamu adhana na kuisoma Qur'ani na kuihifadhi. Huyu ameyafanya hayo kabla ya kuja katika veterinari. Ameitekeleza ile sharti ya kwanza ya kwamba ametubia lillahi ta'ala. Lakini la mwisho ambalo linakuja la mwisho kabisa, anasema kwamba ni lazima toba ile iletwe wakati ule ambapo milango ya toba haijafungwa. Isije ikakufikia wakati wewe unakaribia kukata roho ndio unasema sasa natubia, haitakubaliwa toba. Au jua sasa inatoka magharibi kwenda mashariki unasema natubia, hutakubaliwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala Ajalie toba ya kijana huu iwe ni katika ile toba ambayo ni makubuli. Ndugu zangu, mimi hapa nimeingia kwenye sehemu moja. Naona sisi sote, sio wale tu walioshindwa kutoa wakaingia kwenye mtihani. Mimi na wewe vile vile tumeingia kwenye mtihani. Kwa nini nasema hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea Mwenyezi Mungu anakuwa katika hali gani pale anapotokea mja wake kutubia. Anasema Mtume, furaha anayokuwa nayo Mwenyezi Mungu kwa kumuona mja wake ametubia, kiasi cha maelezo ya kuelewa wewe, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kukueleza ili uelewe ule uzito wa furaha anayokuwa nayo Mwenyezi Mungu. Anakupa mfano kwamba mchukulie mtu ambaye alikuwa na mnyama wake, ana safari ndefu, na huyo mnyama ndiyo amefungasha nyuma yake mzigo wa vyakula, malazi, maji, wanaenda safari. Kwa uchovu wa safari akafika katikati ya safari jangwani, akaona sasa ngoja nipumzike kidogo, halafu baadaye niendelee na safari. Akashuka kwenye mnyama wake, akaenda akaegemea kwenye mti, akawa anapumzika. Punde usingizi ukamfikia. Nataka umtizame huyu mtu kwa jicho la fikra. Baada ya usingizi kumpitia kidogo, anazinduka, hamuoni yule mnyama. Akamtafuta huku na huku, hamuoni. Akajikuta kwamba ndiye niliyekuwa namtegemea kwa safari yangu kunikamilishia safari, ndiye aliyebeba chakula, ndiye aliyebeba maji, sasa simuoni. Nini kinachofuata baada ya hapa? Sitakula, sitakunywa, sitaondoka hapa nilipo, kwa sababu sina uwezekano wa kurudi ninakotoka wala ninakokwenda, kwa kuwa ni mbali mno na sina kipando. Kinachofuata sasa hivi, niende chini ya mti ule pale, nikakae, nilale. Usingizi ambao yeye mwenyewe aliuita usingizi wa mauti, kwa sababu hategemei kwamba ataamka tena isipokuwa ni kufa. Akaenda akakaa chini ya mti, akaegemea. Baada ya hapo usingizi ukamchukua. Mungu bariki, usingizi ule haukuwa ni wa mauti. Akapata nafasi akazinduka. Ghafla anamkuta mnyama wake amesimama mbele yake, ana kila kitu, maji yake, chakula chake, na ni mzima wa afya. Alichokifanya ni furaha iliyomfuata, ambayo furaha ile ilimfikisha mahala ambapo leo huyu kijana anatokwa na machozi kwa furaha aliyokuwa nayo. Hatokwi na machozi kwa sababu ya huzuni, ni furaha aliyokuwa nayo. Furaha ya yule kibana iliyomfikia, akafika mahala anataka kumshukuru Mola wake, amsifu Mola wake, akajikuta anamwambia, Mwenyezi Mungu, nimethibitisha na nimeamini sasa kwamba wewe, mimi ndiye muumba wako na wewe ndiye mja wangu. Kwa kule kusongwa na furaha, hata maneno ya kusema akakosa, akajikuta anasema maneno ambayo tafsiri yake ni kufuru. Badala ya kusema nimethibitisha wewe kwamba ndiye Mola wangu mlezi wangu na mimi ni mja wako, akafika mahala akasema mimi ndiye Mola wako mlezi wako na wewe ndi mja wangu. Lakini Mtume anasema haya hayawezi kumuingiza katika kufuru, kwa sababu ni ile shiddatul farahi, ile shida ya, ule msongo wa kufurahi. Akafika mahala anatamka matamshi ya namna hiyo. Hii furaha hii ambayo inakufikia wewe kama mwanadamu, ya Mwenyezi Mungu anaporejea mja, huwa inakuwa ni kubwa zaidi. Nalojiuliza mimi na wewe, hebu tutafute, nimejaribu nikatafuta, we ni jambo gani ambalo nimelifanya ikafika mahala siku hiyo Mwenyezi Mungu akafurahi, silioni. Lakini mwenzangu leo amefika mahali Mwenyezi Mungu amefurahi furaha ambayo haina mfano, isipokuwa mfano unaokaribia kwa wewe kuelewa ni wa huyu mtu ambaye tuliotolewa. Na mimi na wewe, hebu tutafute ni jambo gani ambalo tunaweza tukamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kama hatuna, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na sisi tuwe na lolote lile la kumfurahisha, hata la kuwepo hapa leo. Ikafika mahala na sisi tuweke azma kwamba Mwenyezi Mungu tuwezeshe na sisi tukufurahishe, ufurahi, hata malaika uwasifie kwamba waja wangu wamenifurahisha. Mwenyezi Mungu tunaomba utuonyeshe. Lakini ndugu zangu, bado niwaombe wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia akawapa amana. Sisemi ni amana ya mali tu, kama alivyosema Sheikh Kishki kwamba anajua anasita ni kwa nini asiendelee kuwahimiza watu kutoa, akitukumbusha zile aya kwamba hawakuwa ni wenye kuhimiza kwa ajili ya kuwalisha maskini. Sisi tufike mahala sasa tuzihimize nafsi zetu kwanza, halafu tuwahimize wenzetu juu ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wanyonge, hata kwa elimu tulizo nazo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakamilishie wingi wa thawabu wale ambao leo wamekuwa ndio sababu ya wengine kutokwa na machozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie machozi haya yawe ni kukomboleo kwao itakapofika khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mike. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, sasa kinachofuata mlengwa mwenyewe Abu Bakar Ibn Hassan, tutamtaka angalau aje asalimie. Na hili jambo wakati anakuja msikitini nilimpigia simu Ijumaa kesho usikose kufika, sikumwambia kama kuna jambo gani. Ndio raha ya kumstukiza mtu katika mambo ya kheri, kile kinachoitwa surprise ndio hiyo sasa. Kwa hiyo kanisikia mimbarini nikitaja ana bajaji siku ya leo. Kwa hiyo nimkaribishe ndugu yangu Masawe, kwa sababu yeye bahati nzuri amesomea kuwahoji watu, mwandishi wa habari kuliko mimi. Amkaribishe Abubakar walau aongee dakika zisizozidi 5 na atuburudishe tena kwa Qur'ani kidogo kwa wale ambao hawakumsikia. Imam Watungi hakumsikia. Lakini kabla ya kufanya hayo, taarifa tu nzuri zinaendelea kuja. Kuna ndugu yetu mmoja ametoa $100 kwa ajili ya kijana huyu, ni 160,000 tuseme ya Tanzania. Lakini si hilo tu, kuna mwingine kasema mahari yake nitaibeba mie. Abubakar, tafuta jiko baba, tafuta msichana shekhe mzuri mwenye dini. Baada ya hapo tuambie ndugu yetu huyu, tutachukua anwani zake, ukishampata utatuambia. Na pengine hii $100 na ile 370,000 ndio iwe maandalizi ya chumba, kwa sababu chumba inahitaji kabati, inahitaji kitanda, godoro, si ndio jamani? Maandalizi ya harusi, silabu, vyombo vya ndani viwepo. Sasa kama chombo cha ndani huna, unacho na mengineo, ndugu yangu Masawe, naomba ukaze moyo uje umhoji kijana huyu. Shekhe, naomba hii $100 uongezee na hii karatasi ya ahadi uiweke. Na kile kilichotufanya Abubakar kumwona mtu wa ajabu kuacha mziki na kusoma Qur'ani. Na Qur'ani hiyo pia ningelikuomba Masawe mpe hata walau sekunde moja tu au dakika moja asome Qur'ani, lakini baada ya kumhoji yale ambayo utamhoji, ili tukitoka nje ni kumkabidhi tu. Lakini kwa taarifa, tuna TV Africa. Tuna TV Africa ambayo tukio hili sasa baada ya muda mfupi mtaliona duniani kote, na ni jambo jema na zuri kwa sisi Waislamu wa vetenari, wa Temeke, wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kushuhudia kitu kama hichi. Na siku mbili tatu zilizopita kijana huyu alikuwa studio ya TV Africa, alikuwa akihojiwa pia juu ya maisha yake ya mziki na hapa alipofikia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri, lakini msisahau ya kuwa gazeti la Kisiwa iko sambamba nasi, na ninawaomba na ninawapongeza na ninawashukuru. Ni gazeti ambalo limeanza hivi karibuni, lakini mashaallah ni katika magazeti ambayo tunaitegemea Waislamu kutoa taarifa mbalimbali za kwetu. Mkumbuke ya kuwa tuna magazeti haya An-Nur na Kisiwa. Kisiwa ilitoa Ijumaa iliyopita tena kichwa cha habari ambacho kimewashusha pressure waandishi nani waimbaji wengi. Mliona hiyo iliyopita? Sheikh Kishki sasa awaambia neno zito wana muziki, awaahidi vifo vya ghafla. Waandishi wa habari wakaandika hivyo, nasikia walikutana wote katika maeneo fulani, jamba jamba Sheikh, kumbe mnajua mnakufa eh? Kuingia ndani wakakuta maneno mazuri, wakagundua mwandishi ndo kakoleza. Lakini pamoja na maneno haya mazuri, ni kweli vifo vya ghafla vipo, nyinyi wana muziki. Vifo vya ghafla vipo na wengi wameshaondoka kwa vifo vya ghafla. Masawe, uwanja ni wa kwako baba, ila usichukue muda mrefu sana. Yaani nakupa kama robo saa dakika 10 Waislamu. Dakika 10. Dakika 10 wewe na Abubakar. Bajaji imeshawekwa kule jamani. Asante. Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, sina uwezo wa kuzungumza, ila tu la msingi kila mwenye macho ameona na mwenye masikio amesikia. Ni kawaida yangu ya kila hutuba inapomalizika kutoa matangazo na kuendesha jambo hili, lakini Allah amenipa mtihani na natamani kusema Mungu aniondolee mtihani huu. Lakini jambo kubwa kabla ya kumkaribisha Abubakar, juzi nadhani siku ya Jumatano au Jumanne, mie ndo nilifanya naye kipindi katika studio za TV Africa hapa Dar es Salaam, na mimi ndo nilikuwa mwandishi wa kipindi kile, na nimemoji takriban karibu maswali 20. Kama mnafahamu, mashallah, wiki iliyopita aliongea ni faswaha wa kujieleza. Maana katika moja katika swali ambalo nakumbuka nilimoji, wakati ukiwa mwanamuziki ulikuwa unatekeleza ibada ya swala? Akasema ni kweli kabisa, nilikuwa na swali lakini nilikuwa sisimamishi swala. Si tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Nilikuwa nina swali lakini nilikuwa sisimamishi swala. Kivipi? Akasema Masawe, anayeswali ni mtu ambaye anaweza kuswali adhuhuri, alasiri asisali, akasali magharibi, isha kwa sababu alikuwa kwenye kuangalia mpira asisali, alfajiri alikuwa anawahi kazini asisali. Huyu anasali, lakini mwenye kusimamisha swala ni yule ambaye anasali swala kwa wakati wake. Kwa hiyo hivi sasa nanukuu maneno yake, anasema ninasimamisha swala, niombee Mungu anijalie nisimamishe swala mpaka kaburini. Nikamuuliza swali lingine, nini wito wako kwa wanamuziki? Akaniambia, mtaona hichi kipindi ndugu zangu Waislamu, wito wangu kwa wanamuziki ni kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji mwanamuziki, wala Mwenyezi Mungu hahitaji mcheza mpira. Mwenyezi Mungu anahitaji mcha Mungu. Na akatoa aya, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wamefaulu. Sisi tunaelewana ndugu zangu Waislamu. Kijana huyu baada ya kumuuliza swali hilo, nikamwambia swali la mwisho sasa, nini matarajio yako baada ya kuacha muziki, sasa umeingia katika dini, nini matarajio yako? Wallahi wabillah, akaniambia nategemea, natarajia kushikwa mkono na Mtume Muhammad peponi. Kushikwa mkono na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Mtaona kipindi hichi. Ndugu Waislamu, hili si dogo. Hili linahitaji mwenye akili afikirie, mwenye macho aangalie, aliyebarikiwa masikio na asikie. Ni jambo kubwa sana. Lakini naomba niseme neno la mwisho kabla ya kumkaribisha. Aliniomba jambo moja. Nimemwambia shekhe, lakini nataka nimwambie shekhe mbele yenu na nijivue na dhima hii, na Allah ni shahidi. Akanambia, Masawe, umesikia nimesoma Qur'ani vizuri? Alhamdulillah, nafundishwa Qur'ani vizuri. Lakini naomba kitu kimoja. Naomba mwambie Sheikh Kishki anihifadhishe sura moja kwa mdomo wake mimi na yeye. Naomba mwambie Sheikh Kishki nikae naye mimi na yeye anihifadhishe sura moja. Hivyo Sheikh, hili unalo. Ikiwa akanambia, ikiwa Sheikh atakuwa hana muda, basi mwanafunzi wake aliyemtamkisha yeye akamhifadhisha Qur'ani anijalie anihifadhishe, sitaki juzu nzima, sura moja tu. Kwa hili pia ndugu zangu Waislamu, nimependa niwajulishe hilo. Ndugu yangu Abubakar, naomba usimame.
Walioko mbele yako ni Waislamu waumini wa msikiti huu wa Masjid Ihsaan almaarufu Veterinary. Maana ukiuliza veterinary ndo muhimu, linasikika sana. Wa kwanza kabisa kama alivyosema Sheikh Kishki kwamba niulize swali la kwanza, baada ya kuambiwa surprise hii ambayo umefanyiwa leo hii, naamini ulikuwa hufahamu, baada ya kuambiwa kwamba kuna surprise hii, yani umelipokeaje jambo hili? Swali langu la kwanza.
Yaani kusema kweli nashindwa kuelezea kwamba nimelipokeaje, kwa sababu siku zote kama Waswahili wanavyosema, Waswahili wanasema kwamba masikini usiku akiwa amelala akaota ana gorofa, asubuhi akiamka ile gorofa akiwa hana, anaweweseka vibaya sana, au sio jamani? Sasa mimi nashindwa kuelezea furaha ambayo ninayo, nashindwa kuelezea, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayejua peke yake furaha ambayo ninayo mimi hapa. Inatosha jamani.
Naam, labda nirudie tena, kule tulifanya kipindi nikakuuliza swali hili, lakini sasa hivi nakuuliza tena swali hili kwa maana kwamba kwa kuwa Uislamu haujakutupa, toba uliofanya Mungu kaiona, na ndio maana Mungu anasema mtu akifanya jambo zuri Mungu anamfanyia mambo yake kuwa mepesi.
Sana.
Sheikh amesoma hapa sura ya 92 rakaa ya mwisho sura Al-Layl.
Naam, naam, naam.
Mtu akitoa Mungu anamfanyia kuwa mambo yake kuwa mepesi, na mtu akificha Mungu anamfanyia mambo yake kuwa magumu. Sasa hichi ambacho umekipata una wito gani kwa wale ambao wanahisi kwamba ukiingia katika dini unakuwa maskini? Maana kuna watu wanahisi kwamba dini ni kuwa maskini, yani unakuwa maskini, shehe awe na kiraka, awe nguo yake chafu, hata ila sabuni hana, yani ukiwa kwenye dini manake wewe ni mtu maskini maskini. Sasa hili ambalo dini imekuzawadia wewe, una nini cha kuambia ambao wanamuziki wa Kiislamu?
Kwanza mimi napenda kuambia ndugu zangu katika imani ambao ni wanamuziki, wallahi naambieni kwamba chochote ambacho kinatokana na Ibilisi hakina nini? Hakina uhai. Lakini chochote ambacho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu kina uhai duniani mpaka kesho akhera. Kwa hiyo basi, yeyote yule ambaye ataacha jambo lake lote la kidunia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atampa kitu ambacho hajawahi kukitegemea kama mimi Allah alivyonipa sasa hivi.
Takbir.
Allahu Akbar. Naam.
Na ni hivyo kwamba mtegemee Mwenyezi Mungu naye atakutegemea. Ukimtupa Mwenyezi Mungu naye anakuacha, anakuangalia wapi utakapoishia, lakini bila ya shaka utahangaika, lakini mwisho utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam ndugu yangu.
Ndugu Waislamu, maneno haya ni ya msingi, ya busara na ya kuzingatia. Kwa yule ambaye yuko mbali na Mwenyezi Mungu, ajiweke karibu na Allah. Yule ambaye amemsahau muumba wake, arejee kwa muumba wake. Mlango wa toba bado uko wazi, arejee kwa muumba wake kama alivyofanya ndugu yetu Abubakar. Hivi sasa inshallah waumini walioko hapa mbele yako, kwa kuwa wanasubiri tukio zima kubwa kule nje. Na hii ndugu yangu Waislamu, si kwamba labda Sheikh Kishki au Masawe au sisi hapa tunafanya kumkabidhi na kamera na waumini waone, yani Waislamu wamezunguka eti tunataka umaarufu au jambo gani? Hapana. Siku zote nasemaga umaarufu alhamdulillah Mungu ametupa. Ukienda katika Google kaandika Abdullahi Masawe itatokea, ukiandika Nurdeen Kishki inatokea. Umaarufu zaidi gani zaidi ya huo tunaotaka? Alhamdulillah. Lakini hili Mungu anasema waambie watu watende, Mungu aone, waumini waone, mtume aone na waumini waone. Hili mimbabi ya kukumbushana ndugu zangu Waislamu. Hii gazeti tu iliyotoa, gazeti la Kisiwa lililotoa wiki ile, wallahi kuna Waislamu wengi sana wamezinduka juu ya jambo hili. Kwa hiyo sembuse leo hii mtu anamuona kabisa yeye mwenyewe anaona CD, itakuwaje ndugu zangu Waislamu? Ni jambo kubwa sana. Tuachane na wale ambao wanaona kwamba sisi kama tunacheza, wale ambao wanaona hii haifai, hii haifai. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema ikiwa mtu mmoja ataongoka kupitia mkono wako, basi ni bora kuliko ngamia mwekundu. Ndugu Abubakar, naomba hivi sasa uwasomee ma tayassar min alquran.
Naam.
Naam.
Naam, naam.
Kabla ya kusoma Waislamu, na swali moja muhimu sana nataka nimuulize.
Naam.
Kwa nini mtu anapokuwa mwanamuziki hatumii jina lake lile lile la kuzaliwa? Kwa nini hukujiita Mr. Abubakar wakati ulipokuwa ni mtu wa muziki, na kinyume chake ulikuwa unajiita Mr. Hai? Nini falsafa yake?
Na kusema kweli, na ni kweli wengi wa wasanii wanatumia majina yao ambayo si halisia, wanaita nickname. Majina haya yanakuwa ni rahisi kupata mashiko kuliko majina yao halisia. Sasa kila mtu tu anakuwa na sababu zake ambazo zinampelekea kuchagua jina lolote lile badala ya jina lake halisi. Kwa mfano kama mimi nimeona kwamba nikijiita Mr. Hai inapendeza zaidi kutokana na vile ambavyo nilivyokuwa kipindi kile kuliko kujiita Abubakar, kwa sababu jina hili ningelitoa thamani, kwa sababu Abubakar ni jina kubwa. Naona bwana, sasa hivi nikijiita Abubakar wallahi naona ni raha na inapendeza. Sasa hivi mtu akiniita Mr. Hai na hivi nilivyovaa kanzu inapendeza jamani. Lakini najiita Abubakar, alafu kweli ni Abubakar, lakini kipindi kile nikijiita Abubakar alafu nimesimama jukwaani pale naimba wimbo, wapi na wapi jamani. Kwa hiyo inatosha kwa hivyo jamani.
Nashukuru. Mimi nimuulize swali la mwisho. Kuna taarifa nimesikia huyu kijana unayetembea naye ambaye ndo alikuleta Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii ya leo, nimesikia kwa waliokuhoji kwamba ulikuwa naye mpaka kwenye mziki huko. Sasa hebu tueleze, maana kama ulikuwa naye na umetoka naye maana si ndio?
Naam.
Na inawezekana naye aje asalimie, kwa sababu anamsaidia, anamshika mkono na anapata thawabu sana kwa kitendo cha anachokifanya siku ya Kiyama.
Sana.
Nafikiri na wewe ndio utakayemshika mkono kwenda naye peponi InshaAllah.
Sana. Amin, amin, amin.
Kwa hiyo tueleze kwanza kisa cha kijana, naye angalau aje asalimie huyu ambaye tunaweza tukamuita kwa lugha nyingine kama ni bodyguard au msaidizi wako.
Naam. Kwanza kabisa kabla ya kuongea hilo, Sheikh Kishki utanisamehe na waumini wote mtanisamehe. Kwanza furaha ambayo ninayo wallahi siwezi kuielezea, kwa sababu yani najiona kama vile, yani sio najionaje kusema kweli. Sasa basi mimi kwanza kwa iko kikao chenu kukaa chini tu hapa kwanza, ninamuomba Mwenyezi Mungu, ninakuomba Mwenyezi Mungu, ninakuomba Mwenyezi Mungu, ninakuomba Mwenyezi Mungu, kama ulivyonijalia mimi hiki kitu ndani ya wiki moja Allah umenijalia, basi nakuomba Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo yake, shida zake, Allah nakuomba Mwenyezi Mungu kabla hajafika mwezi wa Ramadhani, Allah kwa utukufu wako Allah, naomba uondoe au upunguze kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba hilo. Lakini la pili kuhusiana na huyu ndugu yangu, kusema kweli mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu bwana akikupa au akikujalia ulemavu basi hakuachi hivi hivi. Mwenyezi Mungu akikupa umaskini hakuachi hivi hivi. Allah aliniumba nikiwa sioni, lakini pia Allah akaniumbia wale wasaidizi ambao watanisaidia hapa duniani na kesho akhera. Hamwezi kuamini ninavyowaambia, na naomba Sheikh Kishki na grupu lako zima siku moja muje nyumbani. Mje nyumbani. Hamwezi kuamini mimi ninaweza kukaa nyumbani, nakaa hivi sehemu, nyoka, nafahamu nyoka. Nyoka ananipitia mimi wallahi bila kunigusa chochote. Huu ni ulinzi tosha. Sasa kwa huyu ndugu yangu huyu nipo naye nilikuwa naye katika mziki. Alikuwa tu jamaa, alikuwa aliniona, au sio bwana? Aliniona na alipenda vile mimi nilivyokuwa naimba, basi tukawa marafiki, akawa ananisaidia sana. Muda mwingine ananipa ushauri, bwana tunga wimbo huu, bwana ukitaka wakamate watu imba hivi, ukitaka washike mademu inna lillahi, ukitaka washike mademu lalamika ghani, yani fanya hivyo. Basi nikawa nafanya vile ambavyo ndugu yangu anavyoniambia. Lakini nilivyokuja kufunga, nakumbuka ilikuwa siku watu walikuwa wanasimama Arafa kule, nikafunga, nikamwambia ndugu yangu mimi naenda kuacha mziki. Lakini kabla ya kufanya vile kwanza nilimwomba Mwenyezi Mungu, nikafunga, lakini pia nikamwambia Mwenyezi Mungu, ninaomba wale watu ambao wananipenda hata nikiwa siimbi, basi Allah naomba uniweke nao hata nikija kwenye dini yako. Lakini wale wote ambao wananipenda nikiwa nafanya mziki, naomba uniweke nao mbali. Wallahi Allah dua yangu amepokea. Wale ambao walikuwa wananipenda kwa ajili ya mziki, nakwambia nilikaa na namba yangu ya simu ile mwezi mzima nikawa siwapati. Nikasema nini nimepata fursa line kubadilisha. Lakini wale ambao walikuwa wananipenda hata kama mziki nilikuwa nikikaa siimbi naimba, walikuwa pamoja na mimi, ndio kama huyu shehe wangu hapa, na naamini kabisa ukinyanyua mikono kwa Allah anajibu kwa wakati anaotaka yeye. Naam.
Unajua asalimie kidogo Abdullahi jamaa.
Ndugu Waislamu, kama mlivyosikia, labda sasa naye Tumpe asalimie Waislamu. Bwana, kwanza Waislamu wangependa kujua jina lako nani? Alafu
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hassan bin Hassan Mninga, ni mkazi wa Mbagala kwa Mangaya.
naam.
Naam.
Labda unasemaje au umepokea vipi swala zima la rafiki yako kuacha mziki?
Ili swala jinsi mimi mwenyewe alivyokuja akaniambia kwamba bwana, mimi sasa hivi nimeacha mziki, nikamwambia ni jambo zuri kumrudia Mwenyezi Mungu, sikumkatisha tamaa.
Naam.
Naam.
Na kwa leo ikiwa wewe ndo mara nyingi unakuja naye msikitini, unaenda naye sehemu mbalimbali, leo unashuhudia anapata tuzo ya hali ya juu kutoka katika msikiti wa Sheikh Kishki, labda furaha yako na wewe iko vipi?
Yaani shehe wangu jinsi ya fulani alikuwa nayo, yani hata kuongea ninashindwa.
Allahu Akbar. Ndugu Waislamu,
Kuna mdogo wake pia ambaye ameambatana nao katika familia, mdogo wake.
furaha yake yupo mdogo wake, yuko wapi? Mdogo wake kabisa kuzaliwa, sio? Njoo bwana nawe usalimie. Salimia Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Jina lako nani bwana?
Yusuf ibn Hassan,
Yusuf ibn Hassan. Abubakari unamtambuaje?
kaka yangu, baba mmoja mama mmoja.
Allahu Akbar. Abubakari wakati anaimba mziki na sasa hivi wakati ameacha mziki, ni wapi ambapo ulikuwa unampenda sana? Wapi mapenzi yako sana?
Sasa hivi
Takbir. Takbir. Unadhani ni kwa nini?
kwa sababu ametoka katika haramu na amekuja sehemu nzuri.
Takbir. Naam. Labda unamshauri nini kubwa zaidi?
Namshauri awaelimishe Waislamu wengine watoke katika jambo baya na waingie katika jambo zuri kama yeye alivyo Mwenyezi Mungu alivyompeleka katika jambo zuri.
Takbir. Inshallah basi kaa pale chini pumzika muda. Na wewe naomba pumzike. Ndugu Waislamu, sasa
Zoezi umebaki kusoma Qur'ani tu, baada ya hapo tutoke nje.
tusome tusikilize Qur'ani ambayo itasomwa na Abubakar japo aya 5 mpaka 10 tu inshallah. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu ath-thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz falyanzuril insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu 'ala raj'ihi laqadir yawma tubla as-sarair fama lahum min quwwatin wala nasir. Was-samai dhatir raj' wal ardi dhatis sad' innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Sadaqallahul azim.
Na ndugu Waislamu, nadhani mmesikiza Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo aya hii Mungu anamalizia innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, kwamba wao wanafanya vitimbi, wanamchokoza Mwenyezi Mungu watu kumfanyia vitimbi, lakini Mungu naye analipiza, anarudisha vitimbi. Unaweza kupokea vitimbi vya Mwenyezi Mungu? Unaweza kupambana na Mwenyezi Mungu? Kwa nini unamfanyia Mwenyezi Mungu vitimbi? Rejea ndugu Muislamu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zoezi linalofuata hivi sasa, tuelekee nje, litaongozwa na Sheikh Kishki kumkabidhi kijana huyu zawadi yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo. Baada ya kumalizika kwa hutuba iliyosomwa na Sheikh Nurdeen Kishki, hutuba ambayo ilikuwa ina kichwa cha habari watu watatu waliopewa mitihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyepewa mtihani wa kwanza yule ambaye alikuwa na ugonjwa wa mbaranga, na mwingine akapewa mtihani yule ambaye alikuwa na ugonjwa wa upara kichwa kizima, Lakini mwingine akapewa mtihani wa macho, yani upofu. Hivi sasa, na kama mmefahamu na mmeona na linaendelea, ndugu yetu kipofu wa macho Abubakar Hussein Shemaeze, hivi sasa Sheikh Nurdeen Kishki atamkabidhi bajaji, funguo ya bajaji na bajaji yake, funguo ya bajaji na bajaji ambayo ni mali ya ndugu yetu Abubakar. Kuanzia hivi sasa Sheikh atamkabidhi yenye thamani ya shilingi 5,700,000, 5,700,000 fedha taslim za Kitanzania. Sheikh Nurdeen Kishki yupo ndani ya bajaji, naam, kwa ajili ya kumkabidhi kijana huyu bajaji yake. Naam Sheikh.
Naomba kidogo msogee jamaa.
Labda Sheikh Kishki, mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua unamkabidhi nini na nini?
Tunamkabidhi ufunguo wa bajaji ambayo thamani yake ni 5,700,000 ya Tanzania na pesa taslimu 370,000 pamoja na dola 100 pamoja na ahadi ya mahari pindi atakapojaliwa kupata mchumba, basi mahari hiyo pia itatolewa na mmoja katika waumini wa msikiti wetu Masjid Ihsan kama ambavyo alivyoahidi. Kwa kuwa leo niko na wageni, imamu wa msikiti wa Tungi ni mgeni wetu leo, niko na ndugu yangu Al-Akh Hassan ambaye amebeba jina la baba wa Abubakar, ni Abubakar Hassan. Kwa kuwa baba mzazi wa Abubakar tumemkosa, yuko Tanga, basi Sheikh Hassan ambaye amebeba jina la baba yake tutampa, kwa sababu naye ametoka nchi jirani ya Kenya, tutampa ufunguo huu, yeye ndio ampe kwa niaba msikiti wa Veterinary. Na Sheikh Shabani Ibrahim tutamkabidhi 370,000 pamoja na dola 100, amkabidhi na yeye kwa niaba ya Waislamu wa msikiti wa Veterinary. Kwa hivyo tuanze na kile ambacho ndio chenyewe. Jamani, mnashuhudia ufunguo huo eh? Sheikh Hassan, kwa heshima na taadhima naomba mkabidhi kwa niaba ya Waislamu wa msikiti wa Veterinary, wa Temeke, wa Dar es Salaam, wa Tanzania, wewe kama ndugu yetu, jirani yetu kutoka Kenya.
Takbir! Takbir! Takbir!
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh Shaban, pesa taslim 370,000 na dola 100.
Bismillahir Rahmanir
Takbir. Tunaomba kwa heshima na adabu aingie ndani ya bajaji, manake haoni maskini jamani, sawa? Angalau ajikute kweli amekalia kiti cha chombo chake.
Rahim. Ndani Allah atibaraka.
Amin inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sije karuka geti.
Mpenzi mtazamaji, popote unaponitazama, kama unavyoshuhudia hivi sasa tumo ndani ya bajaji ya ndugu yetu Abubakar, ndani ya bajaji ya ndugu yetu Abubakar Hassan Shemaeze, na kama alivyosema Sheikh Kishki kwamba sisi ndo abiria wa kwanza kupanda katika bajaji hili, na unashuhudia ndani yupo Sheikh Nurdeen Kishki, yupo Sheikh Shaaban Ibrahim, yuko Sheikh Hassan Abdullahi Hassan kutoka Mombasa nchini Kenya. Ni makabidhiano ya bajaji ambayo waumini wa msikiti wa Veterinary, nipende kurudia, muumini tu mmoja wa msikiti wa Veterinary ambaye amemaliza shida zake huyu kijana. Kama sikumaliza basi amejaribu kutatua shida zake huyu kijana kwa kumpatia bajaji hii yenye thamani ya pesa za Kitanzania shilingi 5,700,000, 5,700,000. Ndugu Muislam, hii ndiyo bajaji ambayo tuna mkabidhi ndugu yetu Abubakar Hassan Shemaeze. Nikiripoti kutoka katika msikiti huu wa Veterinary ulioko hapa maeneo ya Veterinary, ni Abdullahi Abdurrahmani Masawe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Takbir! Naomba dereva Hamisi aje aendeshe na Abubakar aingie kwenye chombo chake. Ngoja. Naomba kijana yuko wapi? Abubakar wapi?
Huyu huko, huyu huko. Mpisheni basi.
Hebu naomba pishe, naomba pishe. Yule mdogo yuko wapi? Ungepita upande wa nyuma, mkeni katikati. Sawa.
Weka kule.
Jamani, tunaomba tupishe njia jamani. Tunaomba tupishe njia. Ndugu yetu hawezi kuondoka. Njia jamani, njia, njia, njia.
Sasa unaongea ndio maana sasa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.